Habari gani mwana KOA TV, kama ni mara yako ya kwanza tafadhali subscribe na turn on notification. Karibu katika ulimwengu wa siasa na mimi ni D wa KOA TV. Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema siku ya tarehe 4 imeweza kufanya mkutano wa pamoja katika kamati kuu ya chama hicho cha demokrasia. Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema, wenyekiti wa kanda wakiwa katika picha pamoja na viongozi wakuu wa chama baada ya kikao cha kamati kuu ya chama kilichoketi tarehe 4 mwezi wa pili mwaka 2025 Bagamoyo mkoani Pwani. Hayo ni maneno ambayo account rasmi ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo yaani Chadema pale Twitter wameweza kuandika maneno hayo kuwa wenye viti wa kanda wakiwa katika picha pamoja na viongozi wakuu wa chama baada ya kikao cha kamati kuu ya chama kilichoketi tarehe 4 Februari 2025 Bagamoyo mkoani Pwani. Hiyo ni viongozi wote wa Chama cha Demokrasia, wenye viti wameweza kukaa kwa pamoja ili waweze kujadili namna gani watakiongoza chama hicho cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhakikisha kwamba wanalitawala jukwaa la siasa nchini Tanzania na kulifanya jukwaa hilo linakuwa na mvuto na Chama cha Demokrasia na Maendeleo kinakuwa kinatawala jukwaa hilo katika sera ambazo zitawavutia wapenzi wengi wa siasa nchini Tanzania. Jopo hilo la viongozi wa kanda likiongozwa na mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tundu Antipas Lissu ameweza kuongoza wenye viti hao ambao ni takribani wenye viti zaidi ya wenye viti 10 ambao wameweza kuhudhuria katika hafla hiyo ambayo iliendeshwa na Chama cha Demokrasia na Maendeleo, kikao ambacho kilikuwa ni kizito kwelikweli kilichofanyika pale mkoani Pwani katika sehemu ya Bagamoyo. Chama cha Demokrasia na Maendeleo siku zote huwa kinasisitiza suala la katiba pamoja na masuala ya tume huru pamoja na suala la uchaguzi huru na wa haki. Lakini kama ilivyo ada yetu kuweza kupitia comment mbili tatu katika sehemu ya comment section. Wa kwanza hapa namuona Soja anasema strong together. Professional anasema hakuna kuhama chama ili ile kiki ya CCM imebuma. Kenny anasema ex-mayor Ubungo anasema mwamba sana, aendelee mapambano mkuu. Enoch anasema Ntobi yuko hapo, yupo hapo. Kenny anasema wa Victoria yu wapi? Afya anasema Ikulu mtaiona kwenye runinga. Istana anasema Sugu na wenzake waliopatikana kwenye chaguzi za rushwa nao wapo sisi, au zilikuwa kampeni tu, tufunike kombe mwanaharamu apite. Swahiba anasema boni hata kutabasamu kinafiki babu. Itete anasema kanda ya Victoria mwenyekiti kalala mitini. Pedragon amesema mbona Ezekiel Dibogi Weje hayupo? Vincent Molel anasema mbona hatumuoni mwenyekiti wa kanda Ziwa Ezekiel Dibongo Weje. Jolin anasema grit nguvu moja. Hayo ni maoni ya watu ambao wameweza kutoa kupitia ukurasa rasmi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema pale Twitter, namna walivyotoa maoni yao kuhusiana na namna mkutano huo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo wa wenye viti wa kanda wakiwa wamefanya mkutano wa pamoja pale Bagamoyo mkoani Pwani. Na hii ni KOA TV, tafadhali subscribe na turn on notification kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea katika chaneli hii. Na mimi ni D wa KOA TV, tukutane wakati ujao katika masuala ya siasa. Bye bye.